Usikatishwe tamaa, huu ni mwaka wako wa kutimiza ndoto.
Bana, bado unaendelea kuitazama Wasafi TV, tunakwambia huu ni mwaka wako, mwaka 2019 na JANUARIHAINAKUFELI. Bado tunazidi kutembelea wajasiriamali tofauti tofauti kwenye biashara zao ambazo wanafanya. Hapa tuko zetu Buguruni kwa Maruzuku. Kama unavyoona ule pale ni mama ule anafanya biashara yake ya kuuza miguu ya kuku.
Aya, nasema JANUARIHAINAKUFELI, wanangu JANUARIHAINAKUFELI, wanangu wa boda boda.
Naitwa Mama Wawili au Mama Mariamu kutokea Buguruni kwa Maruzuku.
Biashara inaendaje hapa?
Biashara ndo kama hivyo unavyoiona. Changamoto ya biashara, nauza mguu 150, kichwa 150, kiazi 100, ndizi 200, fungu 500. Lakini hapo hapo mtu anakuja atakopa alipi, ukimdai matusi, nini, dharau. Changamoto ya biashara ndo kama hivyo.
Na wanaokopa sana ni wanawake au wanaume?
Yaani biashara yangu mimi jinsia tofauti, watoto, wakubwa, wazee, vijana, wanawake, wanaume, kwa hiyo wote wanakopa.
Mara ya mwisho nakumbuka mtu amekukopa lini afu hajarudisha
Toka mwaka jana mwezi wa 11 kale.
mpaka leo, alafu shilingi ngapi?
Kuna mwingine anamdai 4,000, mwingine 1,000, mwingine anakopa mpaka 2,000 mpaka leo.
Kwa hiyo ukaamua tu upotezee yani. Kwa nini unapotezea wakati ni cha kwako?
Si wateja zangu sasa, kwa sababu ukimdai kesho haji. Yaani ukimdai kesho haji kununua. Kwa hiyo inabidi bora unyamaze ili kesho aje kukuletea ile 200 nyingine.
Kitu gani ambacho umekiplani kwenye biashara yako mwaka 2019 kuimprove hapo ulipo, kusogea zaidi?
Kusogea zaidi hapa nataka inuke kupita hapa. Ila ndo kama hivyo, watu wakikopa wanakuregesha nyuma. Ukiuza kuku siku mbili wakikopa walipi, kwa hiyo msingi unakata. Lakini nataka inuke zaidi hapa.
Sasa uone na mikakati yako kwamba ukopeshi, unakopesha wale ambao wanalipa.
Na bila kukopesha biashara huwezi kufanya, lazima watu wakope walipe.
Unajua madeni ndio waga yanaua biashara.
Najua sana hiyo.
Sasa kwa nini unaendelea kumkopesha mtu ambaye hakulipi? Yaani unamdai 4,000 karibia 3,000 nzima bado unaendelea tena kumkopesha kweli?
Wateja sasa utafanyaje? Ndo wateja hao. Sikubali kufeli, nataka nitoke kwa sababu nina watoto, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Unaona, nawasomesha, naendeleza biashara yangu mimi mwenyewe. Yaani sina mume, sina mwanaume, naishi mwenyewe kama mwenyewe.
Na watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Wote wa kwako.
Wote wa kwangu.
Babao ameenda wapi?
Baba yao si ndo unajua na mama mjini ndio hivyo wanakutelekeza. Da. Sogea kwanza pembeni kwanza.
Sema sema.
Naona hiyo ndo changamoto ya biashara.
Changamoto yako hii.
Yaani hiyo ndo changamoto yangu ya biashara. Wateja ndo kama hivyo.
Inabidi uishi nayo hivyo hivyo.
Yaani ndo napeleka hivyo hivyo. Kwa huyu anachukuaga ngozi, vitu kama hivi ninavyovitoa jikoni hapa ndo anachukuaga.
Kila siku unanunua hapa.
Mimi nanunua kila siku. Wewe mwambie mtaa mwenyewe.
Na hapo umekuja kununua za shilingi ngapi? Ngozi za shilingi ngapi?
Unaleta shilingi ngapi?
Anakuwekeza 2,000.
2000. Nataka 2000.
Unashiba kabisa, si ununue tu za 5,000 bro.
Hata 5,000 mimi nitatoa.
Bwana, tunasema huu ni mwaka wako na haina kufeli. Kama unavyoona mama hapa ndio anajishughulisha na biashara yake ya kuuza miguu ya kuku, ngozi, vichwa vya kuku, haina kufeli. Na wateja wake ndo kama hivyo, tumeona changamoto na mteja anakuja, inabidi umbembeleze kwa sababu mteja ni mfalme.
Mtaji wangu hapa natumia shilingi 40,000. Nikiuza napata 60,000, 65,000, 70,000, nategemea biashara jinsi inavyoenda.
Faida kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Kwa siku naingiza labda 20,000, 25,000, yaani haina nani maalum.
Sasa WasafiMedia kwa mfano inakupushi kidogo, yani inakuongezea mtaji kidogo kwenye biashara yako wa shilingi 50,000, utaifanyia nini?
Na yaani naiongezea biashara. Si unaona hapa hamna kuku, kwa hiyo inabidi nitachukua kuku nitaweka, yaani nitaizungushia kwenye biashara.
Na kesho kutwa akirudi 50,000 utakuwa kweli umeifanyia, imeleta mabadiliko kwenye biashara yako?
Italeta mabadiliko, itazalisha. Naamini huu ndo mwaka wangu.
Hamna kufeli au sio? Bwana, sisi tunafanya kile ambacho WasafiMedia wametuambia. Sisi tunampa mama kiasi cha shilingi 50,000. Next time tukirudi tunataka tuone kweli hiyo 50,000 imeleta mabadiliko hapa kama alivyosema, au sio? Yeah. Mama, hii hapa bwana.
Asante sana, nashukuru. Hii hela mimi kesho naingizia kwenye biashara, mtaji wangu ndani ya wiki njoo utaona mabadiliko. Nashukuru sana kwa sababu maisha yangu naishi magumu, watoto wangu nawalea mwenyewe.
Naendesha mwenyewe maisha yangu. Naamini hela ulionipa itanyanyua kibiashara.
Bwana, huyu ni Mama Mariamu hapa kutokea Buguruni kwa Mama Ruzuku, na hii ndio biashara yake ambayo anafanya. Na sisi kama WasafiMedia, huu ni mwaka wako, haina kufeli. Endelea kutazama Wasafi TV, hii ni yetu sote.
Usikatishwe tamaa,